Pumzisha dada yetu Dida Shaibu, Dida Mashamsham, na tuko na rafiki yake wa karibu sana pia Doto Magari pamoja na Issa Tambuu hapa, tuzungumza nao angali wamefika, watuambie ya kwao na machungu yao kuhusiana na Dida Shaibu. Doto kwema, Doto?
Salama kabisa, wazima.
Zima.
Ah, jamani, yani pole kwa wote, msiba umetugusa, ni mtu wetu, mchapakazi, mpambanaji, sawa bwana, ni mtu ambaye lazima ukikutana naye huwa unajua umekutana na nani, sawa bwana, kwenye changamoto za kimaisha. Kwa hiyo alompenda akamchukua, na kwa sisi Waislamu tunasema msiba kwetu ibada, basi hutakiwi kuongea sana.
Isa,
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
sema neno na pole kwa msiba.
Tunashukuru sana lakini moyoni una huzuni kama mnavyojua msiba kwetu kwenye Uislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dida alikuwa dada yetu, lakini sisi kama Tambuu Motors tumefanya naye mambo makubwa, ikiwa kusalimiana, kupeana habari, kufurahishana. Tukaona sio kibaya kama tutafika msibani kutoa pole, lakini sio tu kutoa pole, kuonesha namna gani tumeguswa na msiba, lakini kuipa pole familia nzima na tasnia nzima ya habari pamoja na Wasafi Media kwa ujumla. Mimi mwenyewe nimesikitika sana. Dida alikuwa mshikaji wangu sana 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 sana. Nadhani miongoni mwa hamjawahi kuniona kwenye sehemu kama hizi, lakini nimekuja kutokana na ile kusikitika kwa kupata msiba huu. Kwa hiyo tumehuzunika sana sana.
Doto Magari, mmekuwa ni watu ambao mnataniana sana mitandaoni, ni marafiki sana. Nakumbuka tushie kufanya interview pamoja kati yako na Dida, ilikuwa siku ya harusi ile ya Manara na Zailisa. Pengine msiba huu kwa kuona machungu mengi, pengine umekosa mtani sasa hivi, nani labda utakuwa unazungumza naye kwa vitu kama vile Doto Magari?
Ni yule mtu wangu sana mwanangu, leo siwezi kuongea, ni mtu wangu sana dada yangu, vitu vingi alikuwa ananifundisha.
Pole sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu Mwenyezi Mungu.
Naona pa.
Labda la kujazia ni kwamba baada ya mauti kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwafanyie marehemu zetu, ikiwemo ni miongoni mwa kuwaombea dua. Sisi kazi yetu ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu amsamehe yale ambayo ameyafanya, amjalie kaburi lake ni katika miongoni mwa mashimo ya peponi, amsamehe madhambi aliyoyafanya, tutashika ni mtu ambaye amekuwa amepata kheri zaidi zaidi. Naam.
Doto Magari, labda kidogo jikaze kwa kusema hili, labda ni kitu gani unakikumbuka kwa Dida Shaibu ambacho chema kabisa unasema ah, dada yangu?
Vitu vingi dada yangu alikuwa ananifundisha. Nadhani mnakumbuka hata ile historia ya mwanangu, yeye ndo alonipigia njoo msaidie mtoto, na mpaka leo mwanangu niko naye nyumbani. Kwa hiyo nikikumbukaga ile naumia sana. Na kweli yeye ndo alonifanya niwe na mwanangu. Basi sina kuongea sana.
Ulipata taarifa labda za alivyokuwa anaumwa labda?
Kwa hilo hatuwezi kuongopa. Si unajua sisi Waislamu maradhi si harusi. Kuna mwingine maradhi yake hataki ajulikane mpaka Mungu anapopenda. Hata mimi nikiugua, wadogo zangu utakuja kusikia tu labda nimekufa. Siwezi kusema nimeugua niko wapi kwa sisi Waislamu.
Tukizungumza miaka ya 2000, tasnia habari kupitia vipindi vya taarab na mashamshamu kama hivyo ambapo Dida alikuwa anafanya, ni burudani kubwa sana. Wazazi wetu walikuwa wanapenda kusikiliza kiasi kwamba ulikuwa kwa bahati nzuri ama mbaya ukibadilisha ile channel inawezekana hata labda ukasemwa vibaya na chochote kitu. Sasa tambua kumbukumbu za kusikiliza vipindi vya Dida tangu kipindi hicho, na kitu gani unahisi sasa hivi kutaenda kuwa labda pengo kwenye tasnia ya habari kwa vipindi kama vile?
Dida amefanya makubwa sana kwenye tasnia haswa ya habari. Mimi nimekuwa mdogo lakini nilikuwa nikimsikia Dida kwenye haswa kwenye mambo ya taarabu na nini na nini na nini, usifahamu. Kwa hiyo kama Tanzania amepata pigo kubwa, lakini mwisho wa siku ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuna namna, hatuna uwezo wote wa kulipinga, ni kumwombea tu kheri, na hakika imepata pigo kubwa sana tasnia ya habari, haswa kipindi cha mashamsham na nini, ile mambo ya taarabu ya.
Doto Magari, basi maliza kwa dua, kwa kusema chochote kuhusiana na dada yako Dida.
Mungu amzidishie sama, ampunguzie adhabu za kaburi, afike salama na sisi tuko nyuma yake. Hilo tu. Inna lillahi inna ilaihi rajiun.